Kassim Mayele yeye hapa yuko mfungaji wa bao toshelevu tu kabisa katika kikosi cha Lumo Combine. Hongera, na umejisikiaje kupata nafasi ya kufunga goli la kwanza katika hatua ya makundi katika mchuano wa Ndondo Cup?
Cha kwanza nimejisikia vizuri, pia ni dua na nashukuru pia uongozi wangu kwa nafasi ulionipa, maana ndo mechi yetu ya kwanza, pia tumeanza vizuri, tunatumaini huko mbele Mungu akibariki zaidi tutaendelea vizuri na tutazidi kuonyesha tulichonacho na pia nitazidi kufunga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Swala kizushi kwako Kassim Mayele, kwa nini unaitwa Mayele?
Kwa kweli sijajua, lakini pia naona ni mfanano labda
Wewe una voice Mayele na wewe nani kafanana na mwenzake?
yeye, maana mimi
Yeye ndo kafanana na wewe. Lakini wewe hujafanana naye.
hapana.
Yeye ndo kafanana na wewe.
Yeye ndo kafanana na mimi.
Na wewe unafurahiaje kuitwa jina la Mayele?
Binafsi inakuwa ni rahisi pia inakuwa ni ngumu, maana kuitwa jina kama yule sehemu yote unapoenda watu wanaamini una uwezo kama yule. Kwa hiyo kama wa Mayele, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana na wapinzani wanakuwa na kukamia sana. Ila nashukuru Mungu najitahidi pamoja na jina lake pia naweza kulitendea kazi vile vile.
Nimeambiwa bwana vilabu vingi vimeweza kuweka pesa ndefu baada ya kuona performance nzuri katika hatua za awali. Kuna timu zimeweka 200,000, kuna timu zimeweka 150,000. Wewe kwa nini umeamua kubakia katika kikosi chako cha Lumo?
Kikubwa naweza kusema Lumo ndo timu mama na Lumo ndo imenifanya mpaka leo hivyo vilabu vyote vimeweza kuniona. Kwa hiyo nimeweza kutunza heshima yangu. Kwa yataendelea mengine mbeleni huko. Maana
Tutegemee mingi zaidi kutoka kwako katika mechi zinazofuata.
ndio kikubwa dua, lakini tutegemee mengi katika timu yangu. Na tumaini kadri mechi zinavyozidi kwenda nitazidi kufunga zaidi.
Kwenye hatua za awali ulifunga magoli mangapi?
Kwenye hatua za awali nilikuwa na magoli 3.
Kwa hiyo mpaka sasa umekuwa na mwendelezo takriban magoli 4 mpaka kwenye hatua za makundi.
Ndio sasa hivi na magoli.